Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tumepata dawa matibabu ya roho kutokana na Sheikh Muhammad wa Jabal Hara kwa maneno alotupa. Na leo amefaa swaliwe kwa ile maudhui alotoa. Na baadaye itamalizwa makamu na ndugu yetu Said Jafar Sadiq. Maneno muhimu sana katika yataka kutusaidia katika hii dua inaombwa ni haya maneno kutekelezwa. Tukiwa na malezi mazuri ndani ya nyumba ya wasichana wetu, ya wavulana wetu, ya watoto wetu wa kiume na wasichana wetu wa kike, tukalelea vizuri, na kina mama ndani ya nyumba wakakaa na waume zao vizuri, wakafanya ibada zao, wakamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, kukaswaliwa ndani ya nyumba na watu wote, baba yuwaswali, mama yuwaswali, msichana yuwaswali, mtoto wa kike anaswali, mtoto wa kiume anaswali, ukafundisha watoto wakifika miaka 7 waswali, ika nyumba mzima inapata swala, nyumba mzima inasoma Qurani, nyumba mzima inaomba dua, matatizo mengi yataondoka. Lakini ikiwa ndani ya nyumba watu hawaswali, mama haswali, watoto hawaswali, unaona hata dua zikiombwa bado shida iko pale pale. Utakuja hapa utasaidika, mambo yatatatuka, utakwenda mwenyewe nyumbani ukalete shida nyingine. Lakini tukirudi kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa kutoka majumbani mwetu, basi na tukija hapa dua zitafanya kazi haraka. Kwa sababu siku zote tuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sanai'ul ma'rufi taqi maswari asui. Kwa kuwa ukifanya mambo mazuri, ukifanya mambo mema, inakusaidia kwa ni silaha ya kukuondolea mambo mabaya. Na siku zote mema yanazaa mazuri na mema mengine, na ubaya siku zote unazaa ubaya mwingine. Na kuomba Mungu ndio Uislamu na ndio dini na ndio ubinadamu na ndio unyonge, unaonesha unyonge wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ndio ibada, dua ndio bongo la ibada, dua ndio yenye kurudisha kadara ya Mwenyezi Mungu. Wala yaruddu alqadara illa dua. Ikiwa Mungu amekukadiria kuna mambo mbele mabaya yakufikie, lakini ukiomba dua basi ile mambo ambayo kwamba mabaya yakufikie Mwenyezi Mungu anayazuilia sikupate. Na dua Mtume atuambia inna dua yanfa'u bima nazala wa bima lam yanzil. Dua inakusaidia kwa mambo ambayo kwamba wewe yatakufika na mambo ambayo kwamba yamekufika. Kuna mambo yashakufika hivi sasa uko nayo, kuna shida imekuleta hapa, dua itakusaidia. Na kuna mambo ambayo kwamba kwa Mungu amekupangia yakufike mabaya, lakini kwa sababu ya dua utakao kuomba hapa leo na kesho na nyumbani kwako, Mungu kwa ile dua anakusaidia ile mambo asikufikie. Kwa hivyo dua ni kitu muhimu. Na ukiomba dua kama tulivyoambiwa na shekhe, mambo matatu hukosi. Ila Mungu anakujibisha ile dua yako, unapata majibu ya ile dua unayoyaona. Na ukikosa majibu kwa Mwenyezi Mungu, basi jua Mwenyezi Mungu amekuwekea thawabu kubwa siku ya Kiyama atakupa. Au amekupangia baada ya kukujibu ile dua mbadala wake akuondolee jambo baya zaidi. Madamu dua ile isiwe lakini unaomba jambo la madhambi, jambo la makosa, jambo ambalo kwamba Mungu hataki, na madamu dua ile haijakuwa ni katika kukata vizazi na kuwapiza kizazi chako. Dua hizo hazikubaliwi. Za mambo mabaya, kuwapizana au kutaka kumdhulumu mwenzako, dua hiyo haikubali. Lakini dua ya kujifaa mwenyewe, ya kujisaidia mwenyewe na kujikinga mwenyewe, dua inafaa. Na yote unayoyapata ukumbuke ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mumin anatakiwa siku zote awe na subra. Na kuna kitu kikubwa kinachomsaidia mumin kama kupewa nini? Subra. Ma utiya almu'minu ata'an khairan wa awsa'a min as-sabri. Hakuna kipaji Mungu anachompatia mumin kikubwa na kikundufu kitakusaidia wewe kuliko subra. Na usiseme nimeshindwa kuvumilia au sina subra. Subra haiji wenyewe. Subra ni kujisubirisha.
Mtume kwamba waman yatasabbar fi razaya yusabbiruhu Allah, ukiwa utajisubirisha ujivumilishe na Mungu atakuwezesha na atakupatia subra. Mwenyezi Mungu atupatie subra. Mwenyezi Mungu tukiondoka hapa tuondolee matatizo yetu. Mwenyezi Mungu tukiondoka hapa tuondolee shida zetu. Mwenyezi Mungu tukiondoka hapa tuondolee maradhi yetu. Mwenyezi Mungu tukiondoka hapa tuondolee magonjwa yetu. Mwenyezi Mungu tukiondoka hapa tutengezee hali zetu. Mwenyezi Mungu atusaidishie. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wema, tuwe wachaji Mungu. Tukiondoka hapa Mwenyezi Mungu atuachishe maasi yote, atuachishe madhambi yote, azitengeze nyumba zetu nje na ndani, awatengeze wake wetu, awatengeze waume zetu, awatengeze watoto wetu wa kike, awatengeze watoto wetu wa kiume. Tuingie katika mstari wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.